Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu nimerudi. Nakumbuka nilianza na Gamanywa pale Kurasini, wakati kanisa linahamia huku, hali yetu ya kiuchumi haikuwa nzuri, tukashindwa kuja. Baadaye tukaenda kutangana makanisa mengine, lakini kule tumeingiziwa vitu vya tofauti ambavyo vimetujeruhi na kutuumiza. Nilipoanza kumsikiza mtumishi kwenye redio, nikamwambia mama, narudi kwa Gamanywa, siwezi huku kwingine. Mbona sio mafundisho haya? Mbona mafundisho yamechanganyikana? Mbona ule msingi tuliojengewa Kurasini siuoni? Nikasema narudi kule kule ambako toka mwanzo nilifundishwa kwamba kila ambacho hakimhitaji Kristo ni dhambi. Nikasema hapana, mimi narudi. Nimekuwa nikivutana sana, nasema wiki nitaenda, wiki nitaenda, wiki nitaenda. Baadaye juzi binti yangu akaota ndoto, akanambia mama, nimeota kule ulikotoka yule mchungaji anakubembeleza urudi kwa sababu ya utumishi ulionao, lakini wewe umemkatalia, umemwambia sitaki, usinifuate, mafundisho yako ni ya uongo, mimi narudi kwa Gamanywa. Akaniambia mama, rudi kwa Gamanywa, nimeota umesema unarudi kwa Gamanywa. Nikamwambia Mungu, sihitaji kushindana na wewe kwa sababu hata ndani yangu sioni ile nguvu ya maombi, haipo tena. Roho Mtakatifu simuoni tena, naishi kwa kupapasa. Nikasema narudi, nimerudi. Na leo tu nimerudi. Mtumishi aliponiongoza sala ya toba kwa upya, nikapokea nguvu nyingine tofauti, ile iliyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Na tangu sasa nimekuja nikisikia viungo vyangu vya mwili vyote vinauma, kila sehemu nyama za mwili zinauma, lakini sasa hivi sisikii chochote. Najisikia amani, nasikia kuomba tena na tena, na Roho Mtakatifu namsikia ndani yangu, sivyo kama nilivyokuja mwanzo. Nimerudi.
Karibu nyumbani. Mungu akubariki.